I'm not a video vixen anymore. Yani mimi sijui hata nisemaje kwa sababu hata siwezi kujiongelea kwa sababu naweza nikasema pia nikaonekana labda najisifia sana au najitamba sana kwa sababu naona labda napata support. No. Nachokuja kukifanya ni kitu cha tofauti katika industry ya muziki, and I promise this kwa watu wote wanaoangalia hapa sasa hivi wanaotuangalia Female Gang, and naweza kusema asante kwa Kiri kwa kuweza kunikutanisha mimi na mwanangu na kuweza kufanya kazi pamoja na kutusapoti kwa namna moja au nyingine. We really appreciate that, Kili. I know you are watching this. We appreciate that. Thank you, Biggie. Hi, Charlie.
Hi Charlie.
Sawa. Mia, ikitokea labda leo Young Lunya anataka utokee kwenye video yake as a vixen, you ready? Kwa mkwanja wowote ule?
Na.
Kweli?
Yeah. Mi sio video vixen. Anataka tufanye kazi, tushuti chupa, twende mjini. Tupige hela. Yep.
Sawa. Of course moja kati ya crews ambazo pia mimi na imani kabisa mmekuja kufanya makubwa sana kwenye career yenu na appreciate kwa uwezo wenu. Tana, mimi naamini kabisa kwenye uwezo wako, lakini pia naamini kwa Baby Mia same time. You guys mmelisoma game kibongobongo, mnaweza kucompete na baadhi ya wasanii wa kike ambao tayari waisha kuwa kwenye game na mnasema da bana, sisi ni wanoma kabisa kuliko hata wapo wametangulia kwenye game.
Mimi kwanza niseme kitu kimoja, we are not competing. Kwanza nashukuru sana niko na mwanangu kwa sababu kuna kitu ambacho nakiona kwa Mia mimi sina, na Mia kuna kitu anachokiona kwangu hakuna kwake.
Yeah.
So tunajifunza sasa, tunajifua, tunaanza kuwa wanoma.
We are different.
Yaani sasa hivi ndo wanoma kabisa. Na kama competition maanake itakuwa inatengenezwa na watu, mashabiki, wapenzi wa muziki, supporters, unajua
Pia sio mbaya, if they wanna battle, we are ready for war. Female Gang.
gangway.
Yes, sir.
Wanasema watoto wa kike huwa ni ngumu sana kusapotiana, hasa walio kwenye game. Tangu mmetoa ngoma yenu, kuna msanii yoyote wa kike ambao pia ameposti ngoma yenu?
Hapana.
Kwa nini mnahisi kitu kama hichi?
So labda hawajapenda tulichokifanya, au labda wamependa wanashindwa kupost kwa sababu ndo tuonekana labda gani vipi. Wanetu, wengine wanetu unajua.
Yeah.
Mmewatumia ngoma pia kweli?
Of course.
Kwa mfano Mia
Of course.
Siwezi kuwataja lakini wewe na ukiniangalia mimi nina marafiki labda kusema ambao wapo kwenye industry ya mziki wa kike wangapi ukiniangalia. Hata kama nina wawili hata mmoja. Yaani hata ule mmoja akisupport ni upendo tosha, ni support tosha kwangu, lakini kama hakuna ile support pia it's fine. Yaani unavyotuona sisi tuko wawili ni jeshi la watu wawili, yani unavyotuona hapa yani sisi tumekamilika.
Uzuri, yeah.
Usipofanya chochote pia sisi haizuru chochote.
Uzuri ni kwamba we're doing it for the people, for the Tanzanians, for everyone, Africans, kwa sababu siku moja we want nchi yetu ije kuwa proud na female gang, na ili tukio la kuunganika kwa dada wawili wanafanya kitu kama hichi, rappers.
Yeah. For
Tunategemea mje kujivunia. So
Tana, wewe mshikaji wako kwenye muziki ni nani wa kike?
Barbie Mia.
Ah, no, nazungumzia ukiachana na Baby Mia, msanii gani wa kike ambaye pia ni mshikaji wako?
Na washikaji wengi sana. Wengi sana.
Wakina Frida Amani hivi washikaji uongo, wakina Rosa, wakina Chemical, wakina DJ Mami.
Oh, asikia huyu mimi mwanae ndo mimi, ana mwana mwingine mimi yani ndo tumemaliza.
Kweli?
Wengine yani wengine washikaji tu, yani ndo kama hivyo, ndo maana unaona kama hata tumeachia kazi hawajaposti, lakini mimi hapa ukiangalia hata kwenye page yangu, ukiangalia kote nipo, ukienda kwa Tana nipo, ukienda kwenye Kili nipo, ukienda kwenye Female Gang nipo, na sehemu zote na promote kazi zangu, hata kama tuna promotion still I'm promoting our works, you know.
Baba vipi? Country Boy amesupport kwa namna moja ama nyingine, najua ni mshikaji ambaye pia mara nyingi mnabond naye sana.
Yeah. Hata hapa kwenye hii Kili wakati tunazindua alikuwepo.
Okay. Young Lunya vipi, ameposti ngoma yenu?
Yeah, and we really appreciate. I don't know, maybe hajaona.
Mmemtumia lakini Tana, si ndio?
Kama familia.
Mimi kwanza kidogo Instagram yangu ina issues, WhatsApp yangu ina issues kwa sababu mimi mwenyewe hata ukiangalia personally sijapost ngoma yangu kwa sababu ina issues. So sana upande wa ankali hapo.
Ila mimi nachojua familia yangu yote, simsemei tu Lunya. Familia yote, watu wangu wote, mpaka hata wasionijua wengine, hata sijui na yani hata na wengine hata namba zao sijui nimewatumia kazi zangu. So pia Tuna appreciate upendo wake.
Okay, sawa.
Na support ni kubwa sana, hata ukiangalia YouTube pale comments, yani tunapata nguvu kubwa sana kutoka kwa supporters, mashabiki, nashukuru sana.
Kwa sababu mapokezi pia yamekuwa mazuri.
Yeah.
Na mimi naahidi kama nilivyoona mapokezi yamekuwa mazuri, kuna changamoto fulani chache chache ndogo ndogo haziwezi kunikatisha tamaa au haziwezi kumkatisha mwanangu tamaa, na mwanangu atakapotaka kukata tamaa, mimi nitakuwa behind her.
Changamoto gani unazungumzia?
Sikuna kama maneno maneno, you know, binadamu wakosi maneno yani tena hawa Watanzania tena especially wa mikoani. Unajua bora hapa Bongo watu watakuwa busy na mambo yao, lakini watu wa mikoani wanakuwa anaga mambo mengi ya kufanya, so muda mwingi wana spend their time kuwa Instagram, kuwa judge mastar kwa the way wao wanavyofikiria, yani you know they are judging people, they're judging too much, but we don't care, huh?
Yes.
Tana, tuliona baadhi ya video vixen kibongo bongo, baadhi yao labda let's say mtu kama Gigi alifanya mziki akatoboa akaenda viral sana, lakini pia tumemwona mtu kama Mbalulu amefanya vizuri. Hii inazungumzia kwenye engo wa upande wa Baby Mia, lakini pia tumemwona mtu kama Nai Official alijaribu kufanya mziki kidogo na comments zikawa nyingi sana kuhusiana na bana jamaa dada hajui kuimba, maneno yakawa mengi na nini na nini. Kwa kuna maintain vipi kwa upande wa Baby Mia? Umekutana na comments zozote labda pengine Mia bana hajui kuimba, anazingua?
Azihendo ili azidi kuwa mnoma zaidi. Alafu kuhusiana na watu wengine, unajua kuna mtu ana kipaji afu ana bidii tu. Yaani yeye ana kipaji chake tu. Ndio Big alichokuwa anakifanya Mia. Alikuwa na kipaji lakini yeye kaingia video vixen, kaingia ni moja kati ya kutafuta kwenye maisha. Lakini BIG kazaliwa na kitu ndani yake ambacho mimi nakiona personally, lakini pia Kidi Records inakiona. Ndio maana tumeunda Female Gang. Kuhusiana na watu wengine,
Mia, umekutana na challenge ya namna hii, labda tunakwambia Mia hujui kuimba na nini, kama ulivyokuwa wanamkata watu, wanamkata Nai na vitu kama hivyo?
No, I can't lie. Hata ukienda YouTube sasa hivi ukiangalia comment ni moja ambayo imesema namna hiyo, zilizobaki zote 99 ni wow.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Yeah, kwa hiyo mimi yani kwanza yani hizo vitu bro, havinichanganyi tena. This time right now I'm about to do my music, I'm about to achieve my goals, I'm about to get that dough and I'm about to get that awards.
Okay, sawa. Unapata support yote kutoka kwa mamako?
Of course, yani katika mtu akitoka Kili, yani akitoka ule Kili ule anafuata Mama Mia. Mama Mia anaweza nikamweka sehemu moja na mama yake Tana, afu ndo inafuata team ya Female Gang. Tuna team, so tu kwamba kuna yani bro tumejipanga.
Sawa, na kutoeni kidogo nje ya mchezo, sorry kwa hili. Mia, wewe ni ulikuwa vixen, sasa hivi official ni msanii, uko Female Gang. What's your comment kuhusiana na muonekano wa Nai Official sasa hivi? Amekonda, watu wanamwataki, like mna maneno mengi sana. Of course ni mshikaji wako, mara nyingi unakuonana naye. Muonekano alionao, sorry kwa hili, naomba ulijibu kidogo.
I'm sorry sijacheka kwa ubaya, lakini mimi nionaje? Nimekonda, nimenenepa.
Wewe uko vile vile.
Always. Sasa siwezi kumjudge naye kwa sababu maybe amepitia situation fulani ambazo zinamfanya yeye anakuwa katika hiyo hali, kwa sababu hata kipindi cha nyuma hapa mbona alikuwa yuko poa tu. I think maybe naye mwenyewe pia ameamua kuwa vile. Hiyo ni choice ya mtu. Mbona hata Wema ni mwembamba. Alikuwa mnene, amechoose kuwa mwembamba. Kuna I don't see the difference there. It's cool. Hata
Wewe unapenda ipi sasa, kuona akiwa mnene, akiwa mwembamba, kama
mimi napendaga akiwaga na manyama nyama.
ndio anakuwa fresh, sio?
Yeah, anakuwa so sexy. Now she's beautiful.
Sawa, nataka kusema moment yoyote ambayo pia iliwafurahisha zaidi wakati mko location mna shoot video yenu ambayo mkikaga mnasema da bana, siku tuna shoot ile video ilikuwa noma sana.
Moment ni kwenye kuna set moja tumevaa kama vigauni gauni vya charanga charanga fulani tunaenda
Hip hop.
bana, hiyo ndio ilikuwa ni noma. Alafu ilikuwa ni kama changamoto fulani kwa sababu ilikuwa kama tunashika moto hivi nyuma tunaungua, yani visogo vilikuwa vya moto jamani.
Na upepo kwa sababu sikuwa ni juu ya roof. Upepo ulikuwa kama unapiga ile moto unakuwa kama unarudi kwa watu pia unarudi kwetu sisi. So it was very hard hata kwa
Nasikia ulilia Mia ile.
hapana, sijalia. Mimi gengwe.
Gangway.
Anasemaje?
Okay, sawa. Anything kwa mashabiki ambao pia I think pia kupitia interview hizi pengine labda mnaongeza mashabiki wengine, chochote ambacho pia mnawish kuambia mashabiki zenu kuhusiana na project yenu mpya na project zingine ambazo pia zinakuja, hamtatuangusha. Of course pia game ya hip hop kibongobongo bado inawadai sana Tana na Mia.
Nachoweza kusema kwa sasa hivi kweli na marappers wa kike tupo wachache. Pia hatufanyi hivi kwa sababu ya competition na kutengeneza sijui nini. Sijui mimi nafanya kwa ajili ya mwanangu, tunafanya kwa ajili ya Kili Records, Kili Family na wote ambao wanatusupport. Sisi tuko verified kidogo huko kwenye sehemu zetu, kwa hiyo kuna kwa tuna watu fulani ambao ni sio rahisi wao kutuona, ila wanatuona kupitia through those social medias. Kwa hiyo mimi nachoahidi kwamba tumejipanga vizuri as a female gang, na hakuna masiara wala hakuna mchezo, na tunamaanisha, na kama mnavyoona the way things zinavyoendelea kuwa, basi mtaendelea kuona hivyo hivyo non-stop if we are about to do it like for real.
Hii ni style mpya ya Female Gang, mawigi yanafanana, afu pia lipstick juu inapigwa black, afu chini inapigwa reddish. Ni style mpya hii ya Female Gang, eh?
Inabidi tuende kama hivyo, yani hatuwezi wote tuka, yani new babies in town. New babies in town.
It's all about new generation. This is new generation. Kuna generation iliyotoka ya mabibi zetu, kuna generation ya mama zetu, alafu kuna generation hii hapa. This is new generation. So things zinabidi, vitu vinabidi vichange.
Alafu kuna watu wanapenda hivi, kuna watu Wanyamwezi, alafu si ni Wanyamwezi sana.
Sio tu kuhusiana na muonekano. Yani alafu nikwambia kitu, sisi hapa sio tu Masaki, hatujishauri wala hatulingi, sisi tunatokea Kinondoni. Kino Crane, Kino Street. We are street kids. Okay? So I know we got love from the street and we are about to make you guys proud.
Yes sir.
Trust us.
Yeah.
Nimesema hii ni generation ya, sio generation ya wana mabibi zenu.
Do you see us? Do you, hebu tuangalia vizuri.
Generation ya kina mabibi ni za kina nani?
I don't know.
Sijaelewa hapo mia.
Za mabibi zangu waliopita, waliokuwepo tangu enzi hizo na hizo mpaka leo hapo. Wajaribu kufanya na wanataka kama new generation, kati generation yao imeshaisha.
Okay.
So Miss, what did he say though? I don't even remember.
I don't understand, man.
Okay, but let's stop talking about new generation, about old generation. Let's talk about new generation, things about female gang, about our works, about new things, vitu ambavyo tunaenda kuwapatia mashabiki zetu ambavyo Minale, it's about time. Trust me, wallahi.
Tusikie ngoma kidogo tumalize kabisa.
Okay.
Wengi walikuwepo, watakuwepo na atapita. Mengi yalikuwepo, yatakuwepo na atapita.
Yeah.
Litabaki jina, jina lenye Tana, jina lenye mwana, mtu mwenye mwana.
Tana. Mwana.
It's not a game, kwenye mchezo hutonipata simo.
Yeah.
Swali ataka nisongee, wakanikata jino. Walifikiri tambalale, wakalipata shimo. Kamwambia ninayo mimi, wanaitaka kino. I'm a she king.
Yeah.
Umwambie ni nai?
And you're doing hip hop.
Umesema?
Well, I said that she's doing hip hop. She said that I'm a she king and I finished that you are doing hip hop.
Okay. Imeisha hii.
Susiki kahani hususfanyi nusu naitwa mia skia sivutiki na mabus kauna kibamia waliosema sio hatari ndo wanaonikimbia wanataka kubeba maji kupitia usijifanye unanijua let you know what you wanna know. I'm a gangster girl, nina dreams pia nina goals.
Use BET.
Yeah, I'm doing hip hop.
And I'm doing hip hop.
Yeah, yo, I'm a street queen.
Yes, sir. And I'm doing hip hop.
And I'm doing hip hop.
Hip hop.
Hip hop.
Hip hop.
Hip hop is Q Records on my time, baby.
Keep it records one more time, baby.
It's about time and it's your girl Female Gang out here.